Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninataka tusome sasa katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 22. Biblia inasema, Sulemani akasimama mbele za madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Tunaona hapa Sulemani anaeleza kwa habari ya Mungu ashikae maagano ya watu wake na rehema zake kwa makubaliano aliyoyafanya na watu wake. Mungu ni Mungu wa agano. Sasa tukisoma mahali kwingi sana tunaona katika Biblia Mungu anavyoendelea kulishikilia agano. Ukiangalia karibia Biblia nzima tunayoisoma inaongelea maagano, inaongelea maagano. Na hapa Suleiman anakiri kabisa ya kwamba yeye ndio Mungu, hakuna Mungu kama yeye mbinguni juu wala duniani chini, ashikae maagano na rehema kwa watumishi wake. Yeye ndio ashikae maagano na rehema kwa watumishi wake. Yeye ni Mungu wa maagano, yeye ni Mungu wa makubaliano. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7, nianze mstari ule wa 7, Biblia inasema, Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu, hata vizazi elfu. Biblia inaeleza hapa ya kwamba yeye Mungu anashika agano hata kwa vizazi elfu. Ni Mungu wa maagano. Anawaeleza wana wa Israeli kwamba hamkukombolewa ninyi kutoka katika mikono ya Farao eti kwa sababu mlikuwa wengi mno. Haimaanishi ya kwamba kilichonivutia kuja kuwakomboa hata kuyapiga yale mapigo mpaka Farao awaachilie, ile juhudi za kuwakomboa ninyi hazikuwa ni kwa sababu ya wingi wenu. Walikuwepo watu mateka wengi katika dunia, lakini kwa nini Mungu alikuja kuwakomboa Israeli katika mkono wa Farao? Anasema ni kwa sababu ya agano nililoliweka na baba zenu, kwa sababu mimi ni Mungu niyashikae maagano hata kwa vizazi elfu. Yani nataka tumuongelee Mungu wa maagano, Mungu wa maagano siku ya leo, kwamba Mungu yeye huangalia agano aliloliweka. Yani akija kukuponya hakuponyi kwa sababu umelia sana, anaangalia maagano, anaangalia maagano, anaangalia namna gani umeagana naye. Basi kwa namna hii tuliposoma hapa kwenye hizi sehemu chache, basi urithi wa watoto wetu haupo kwenye nyumba tunazojenga, haupo kwenye viwanja tunavyovinunua, haupo kwenye elimu tunazozitoa. Urithi wa watoto wetu, watu wa rohoni, upo kwenye maagano tunayoyaweka na Mungu wetu juu ya watoto wetu. Kumbe Mungu ni Mungu ambaye agano ndio linalompa sababu ya kufanya. Anawaeleza wana wa Israeli, sababu ya mimi kuja kuwaponya nyinyi ni agano. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye anielewe siku ya leo kwamba tunamsoma Mungu katika Biblia, Mungu wa agano. Anasema, tazama nitaweka agano jipya.
ambalo hilo agano sheria haitaandikwa tena mahali penye kitabu. Nitaandika sheria yangu mioyoni mwa watu wangu, halafu hilo agano litakuwa ni agano bora kuliko maagano yote, kwa sababu hilo agano la sheria nitakayoandika kwenye mioyo ya watu wangu, ile sheria itatokea mioyoni mwao. Hawataacha kuzini kwa sababu wameambiwa wasizini, bali mioyo yao itawashuhudia ya kwamba hawatakiwi kuzini kwa ajili ya agano jipya ambalo sheria nitaiandika kwenye mioyo yao. Hawatatembea kwenye sheria ya Musa ambayo inafuatiliwa na Mafarisayo, kwamba wale Mafarisayo wanamhukumu yule mama ya kwamba amefanya uzinzi, anatakiwa apigwe mawe afe, lakini na wao ni wazinzi. Kwa hiyo wanahukumu kutokana kwa sheria, lakini ndani ya mioyo yao sheria hata wao haijaandikwa. Wanamhukumu kumuua mtu aliyezini wakati na wao wamezini. Yesu akaamua kuipeleka ile sheria ya agano, akaipeleka sheria mpya kwenye mioyo yao. Akasema yeye anayejiona ya kwamba ni mkamilifu sana ndio awe wa kwanza kumrushia mama huyu jiwe. Ile sheria aliipeleka tu kwa dakika chache isome kwenye mioyo yao, halafu hakuna aliyeweza kumrushia tena jiwe, kwa sababu alivyonyanyuka yule Yesu alivyonyanyuka, aliona wote waliokuwa wakimshtaki wameondoka. Nini maana yake? Kuna sheria iliandikwa kwenye mioyo ya wale watu, wakakumbuka kwamba hivi sisi tunataka kumpiga mawe huyu mtu wakati na sisi tumetoka kuzini. Yaani ile tu sheria imeandikwa. Mungu anaeleza kwa habari ya agano jipya. Tunaona agano, Mungu anahangaika kumleta mwanawe wa pekee atengeneze agano ili tuwe kwenye agano lililo bora. Angalia, Mungu ni Mungu wa maagano. Yaani tunatakiwa tuwe watu wa maagano. Tunaposoma maandiko haya, yani lazima tutembee na Mungu kwa maagano. Kwa nini vitu vinatutesa? Kwa sababu vitu vinavyotutesa ni vitu vya kimaagano. Uchawi unaotutesa ni uchawi wa kimaagano. Hata ulimwengu wa giza wanatumia maagano. Nilikuwa nasema huyu mtu ana maagano, huyu ana maagano, huyu anateseka kwa ajili ya maagano. Yanayomtesa ni maagano, maagano ya familia zao, maagano ya ukoo wao ndio yanayomtesa huyu mtu. Unaona anavyoteseka hivi, aliingia maagano kwenye utajiri wake, alienda kwa waganga wa kienyeji akaweka maagano makubwa, yale maagano yanamtesa. Waliagana vibaya katika ulimwengu wa roho, walivyoagana katika uchawi wao ndio anayemtesa. Hata watu tunaowahudumia leo ni matunda ya maagano ya kichawi. Nataka niseme na mtu mmoja kwa habari ya agano. Unaweka agano gani? Hakikisha unaishi kwa maagano. Hakikisha unatengeneza agano la ndoa yako. Hakikisha unatengeneza agano la afya yako. Hakikisha unatengeneza agano la mahusiano unayotaka kuingia. Lazima utengeneze agano la watoto wako, tengeneze agano la kazi yako, tengeneza agano la uchumi wako. Swali linakuja, je, hivi maisha yako ni maisha ya kimaagano? Hivi Mungu anavyofanya kazi ndani yako, anafanya kazi kwa neema ama anafanya kazi kwa agano? Kwa sababu kama ni neema, ni kitu kinachostahilishwa. Kwa usipopewa huwezi ukaking'ang'ania, ni mpaka upewe. Ndio maana ya neema, unastahilishwa usichostahili. Huwezi enda kudai kitu ambacho ustahili, lakini agano linakufanya ustahili. Na ndio maana wana wa Israeli walistahili. Mungu anaenda kuwakomboa. Anakumbuka lilolifanya agano na Ibrahimu, akasema naweka agano ya kwamba vizazi vyako vitaenda kwenye utumwa kwa miaka mingi, 400. Itakapofika hiyo miaka 400 nitaenda kukuwachukulia, watakuja kulitimiza agano, watakuja mahali hapa. Ilimtakiwa Mungu asababishe Musa azaliwe kwa ajili ya kwenda kulitimiza agano. Mungu anawaambia wana wa Israeli, yani mimi ninyi, walifikia kipindi anamuudhi kweli kweli, anashindwa kuwaua kwa sababu ya agano. Anasema ni kwa ajili ya agano la baba yenu mlilofanya na baba zenu. Kwa hiyo unakuta Mungu ni Mungu wa maagano, anayaheshimu maagano, anayalinda maagano. Na kukaribisha asubuhi ya leo tufanye maagano. Kuna agano gani umeona unataka kulifanya? Nakumbuka nimeshasimulia mara nyingi sana kwenye hizi ibada, Mungu alivyonibariki gari nikiwa bado mtoto mdogo sana. Na kikubwa nilichokimbilia ni kuweka agano na Mungu kwamba kati ya kitu sitaki ni kuwa na gari nimelipaki nyumbani kwa kuwa sina mafuta, nikachukua sadaka nikaipeleka, kwa sababu agano linafanyika kwa maneno, lakini lazima kuwe na sadaka. Yaani bila neno unalotaka kuliweka, bila sadaka unayoweka halijawa agano bado.
Agano lazima kuwe kuna ajenda inayosindikiza na sadaka. Nikachukua ajenda ya kwamba gari langu halitaishiwa mafuta, nikaweka sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, nikaweka agano. Basi nakuhakikishia toka siku hiyo mpaka hivi leo sikuwahi ishiwa mafuta. Yaani nitaishiwa chakula, lakini sijawahi ishiwa mafuta. Kuna nyakati nilishawahi kuwa na kila mwezi lazima niumwe malaria. Miaka hiyo enzi hizo tunatumia zile dawa za chloroquine. Nikachoka dawa za chloroquine, kwa wale wanaozijua zilikuwa ni dawa kali sana, chungu sana. Yaani ukinywa zile shughuli yake utaiona. Nikachukia sana, kwa nini kila mwezi naumwa? Nikachukua sadaka, nikaenda kuweka agano. Nikaambia kama Mungu wangu ishivyo, sadaka hii naweka agano, hakutasikikana kwangu magonjwa. Kutoka siku hiyo sikuwahi umwa kitu kinaitwa malaria. Ni miaka nenda rudi, nimeweka maagano miaka 20 zaidi. Kwa hiyo unakuta na miaka zaidi ya 20 hamna malaria, hamna magonjwa, kwa sababu niliweka agano na Mungu. Ninajua yapo mambo mengi sana ya kuweka agano siku ya leo na Mungu. Ulivyosikia tu ibada na umepata kufunguliwa kujua nguvu ya maagano, na kukaribisha uweke agano leo. Agano unachukua ajenda unaenda nayo kwa Mungu ukiwa na sadaka. Lakini utasema nitajuaje kama ni maombi ya agano? Unavyoondoka Mungu analichunguza kusudi lako ya kwamba naenda kuweka agano, na unavyoenda mbele za Bwana anajua unaenda kuweka agano. Sijajua leo unaenda kuweka agano gani, lakini ninachokijua neno utakaloondoka nalo siku ya leo na sadaka utakayoshikilia siku ya leo inaenda kutengeneza agano. Sasa mimi sijajua kama nataka agano la afya, agano la amani kwa watoto wako, agano la watoto wako kuolewa na kuoa, agano la watoto wako kuwa na amani kwenye ndoa zao, agano la wewe kuwa na afya, agano la wewe kutokufa kabla ya kuona vitukuu vyako. Ni agano gani wewe unaweza ukaweka agano? Agano la afya na uzima ni maagano. Mungu anaheshimu agano. Sasa unapochukua sadaka yako unaiachilia. Sasa tunakuja kwenye ubora wa agano, na ukubwa wa agano yategemeana na ukubwa na ubora wa sadaka. Tunaona ya kwamba Mungu anatuunganisha sisi na agano la Ibrahimu kwa ajili ya ukubwa wa sadaka ya Ibrahimu. Ukisoma kitabu cha Wagalatia utakuta Yesu alikuja kutuunganisha na agano la Ibrahimu. Agano la Ibrahimu. Ukubwa wa sadaka ya Ibrahimu alivyomtoa Isaka ndio maana ya ukubwa wa agano la Mungu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo hapo tunaangalia ukubwa wa agano yategemeana na ukubwa wa sadaka. Kwa hiyo unapotaka kuweka agano unaangalia ukubwa wa sadaka unayoitoa na ukubwa wa agano unaotaka kuweka. Kwa hiyo tunapoenda kuomba Mungu na kuweka agano wakati huu, tunataka tumwambie Mungu tunatamani kwenye maisha yetu, pita hivi, fanya hivi, timiza hili, tenda hili, lakini kwa agano. Tunataka tuende mbele za Bwana tukaweke agano. Mimi sijajua ni kona gani ungetamani kuweka agano na Mungu, lakini mahali unapotaka kuweka agano ndipo hapo mahali utakapochukua sadaka yako siku ya leo na kuweka sadaka. Aina ya agano unalotaka kuweka ni ubora wa agano, ni vile ambavyo unaweka sadaka yako. Ndio maana watu wengi wanateseka. Kwa sababu gani? Shetani amezuia watu wasitoe sadaka ya maagano. Unakuta mateso unayoyapitia yametokana na agano. Mtu alichukua sadaka akaweka, akalitaja jina lako, akasema ya kwamba mtu huyu atapitia mateso haya, akaweka sadaka. Ni maagano kwenye ulimwengu wa giza. Watu wengi wanapitia maagano, hawazai, wengine hawaolewi. Ni maagano yaliwekwa. Sasa kama wewe utakuja kushughulika na agano kwa sadaka nyepesi, wakati uharibifu uliwekwa kwa sadaka kubwa, hapo ndipo tunapopishana na kuyatatua matatizo ya kimaagano. Sasa nataka twende mbele za Bwana tuombe kwa ajili ya maagano. Taomba kwa dakika moja, kwa sababu ninachokifanya ni kusindikiza agano nataka kuliweka. Taendelea siku nyingine kwa habari ya agano na wakati mwingine, lakini kwa sasa wacha niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba rehema zako ziwe nyingi. Mtoto wako huyo, e Bwana, siku ya leo anapotaka kwenda kuweka agano, Yamkini ni agano la kifedha kwa ajili ya maisha yake ya uchumi, yamkini ni agano la afya kwa ajili ya maisha yake na watoto wake, yamkini ni agano la maisha ya ndoa, kuoa ama kuolewa, maagano ya kuzaa watoto wake, hakutakuwa na aliyetasa wala ambaye atakuwa hazai, maagano ya kwa habari ya watoto wake kuoa na kuolewa, kwa habari ya maagano ya wayo yote ya kiuchumi, maagano yote ya kiafya, maagano yote e Mungu Baba, katika jina la Yesu tunaenda kinyume na maagano ya giza yaliyowekwa kinyume na maisha yetu, nasi tunaenda kuweka agano katika ulimwengu wa roho, agano juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Mungu liye hai, tutatembea kwenye uharibifu tena wa kimaagano ya nguvu za giza. Roho Bwana, tunaenda kutengeneza agano katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana kila aliyesikia ibada hii na kila atakayeenda kuweka agano siku ya leo, agano likapiga kelele na kuachilia neema na kuyageuza maisha haya na kuanzisha maisha mapya ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya ni maombi ya kukukaribisha uje uweke agano siku ya leo, na mimi nitakuwa nikiomba, lakini agano lazima uelewe linahitaji sadaka, linahitaji ajenda, linahitaji madhabahu, linahitaji kuhani wa madhabahu. Mimi ninasimama kama kuhani wa madhabahu, wewe utasimama na ajenda yako na utaibeba sadaka yako. Utakuja kuweka agano. Ikumbukwe ya kwamba tunapoweka agano, kuna maagano ya giza lazima yaanguke, lakini yategemeana umeweka agano bora kiasi gani. Lazima maagano mengine yaanguke, na utasimamisha agano lako siku ya leo. Basi utaachilia sadaka yako ya agano katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.